A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, mada yetu ya leo tunataka kuzungumzia ni kwa nini tunasoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mada ni kwa nini tunasoma, tukiwa na maana kwamba sisi ni wasomaji wa maulidi, tukiwa na maana kwamba tunafahamu yanapingwa. Sasa pamoja na kwamba tunajua maulidi yanapingwa na wanaopinga tunawaheshimu, kwa nini tunaendelea kusoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hii ndiyo mada yetu ya leo. Ndugu zangu, ni vizuri tukajua mada hii ina umuhimu gani. Mada hii ina umuhimu, kwanza, jamii ni lazima itangaziwe na iambiwe bila hofu, imfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanapotokea watu ambao wamejitahidi kulifanya hilo ambalo kwao wanaona ni kijisehemu kidogo cha kumtukuza Mtume, wanapotokea wengine wakasema na hicho nacho kiondoshwe, ni wajibu wa hawa wanaofanya watoe sababu kwa nini wanafanya. Lakini sababu ya pili, ndugu zangu, sio siri kwamba miaka 25 nyuma ilikuwa wanaokataza maulidi ni watu wa kutafuta, ni watu wa kutafuta, hawajawa wengi kama walivyo wengi leo. Kwa hiyo hata wale wanaokataza maulidi leo na wenyewe zamani imma walikuwa wanayasoma au walikuwa wazazi wao wanasoma. Moja kati ya mawili hawawezi kukataa. Imma walikuwa wao wanasoma maulidi au walikuwa wazazi wao wanasoma maulidi. Sasa kwa sasa wenzetu wametuacha, wamekata kamba. Wanapotokea wakawahukumu kwenda motoni waliosoma maulidi na wanaosoma maulidi mpaka leo, ni juu ya hawa sasa wanaoona kwamba kusoma maulidi si makosa na wala si moja katika sababu ya mtu kupelekwa motoni, ni juu yetu kutoa sababu, na ni juu yetu pia kuwatetea wale mashekhe wa zamani, ni juu yetu, kwa sababu wenzetu wamewahukumia mashekhe wale kwenda motoni. Mashekhe zetu wamesoma maulidi na hawakuwahi kutubia juu ya maulidi kwa sababu wanafahamu si dhambi. Kwa msimamo wa wale, muda wa kuwa kwa mtazamo wao maulidi ni bid'a iliyo haramu, na mashekhe wale wamesoma maulidi mpaka wamekufa, kwa mtazamo wao ni kwamba mashekhe hao watakwenda motoni. Ingawa huko motoni watakwenda pamoja na baba zao, lakini hilo pia wao hawajali, wako tayari kusema hata na baba zao pia watakwenda motoni. Sasa ni juu yetu sasa, ukipata fursa ueleze hoja, useme kwa nini Tunasoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, maulidi yana sura nyingi, lakini sura fupi ya maulidi ni watu kukutana kama hivi, ikasomwa dua mashuhuri tunaita tawassul, ikasoma Qur'an tukufu, ukasomwa salatu ala nabii kwa mashairi mazuri, Allahumma salli sallim alayhi, ikasomwa historia ya mtume kwa milango kipande kipande, na kila penye kituo tunaitikia sallallahu alayhi au Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndani yake kutaingia na kuburudika kwa kusoma kasida mbalimbali, na kisha tutapeana mawaidha, tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Na kisha baada ya hapo waliotualika watatufanyia takrima ya kutupa chakula. Tutakula, tutamshukuru Mwenyezi Mungu, tutaagana. Ndani ya hizo kasida kutakuwa na dufu ili kunogesha na kutia raha ile kasida. Mukhtasari wa hayo ndio ambao ni mashuhuri kwa jina la Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sisi tunasoma? Ndugu zangu, maulidini kuna mambo mengi sana, na kwa kuwa yuko shekhe kutoka Yaman aliyejaribu kueleza nini hekima au nini tunapata katika kusoma maulidi, nataka nichukue fursa ya kumnukuu, kwa sababu nikimnukuu kutakuwa na faida nyingi sana. Shekhe huyu ambaye ameandika kitabu amekiita Al-Mawsu'atul Yusufiyya, Al-Mawsu'atul Yusufiyya fi bayani adillati sufiyya, Al-Mawsu'atul Yusufiyya fi bayani adillati sufiyya. Shekhe huyu kwa wakati nzuri ameipiga na picha yake ameiweka. Ukimtazama huyu shekhe, kitabu kizima hiki anaungana na mashekhe wetu huku, kwamba haya mambo anayoyafanya mashekhe wetu huku, huyu shekhe ni Myemen, haya mambo yetu haya, khitma, maulidi, talqini, nyiradi baada ya swala, kupeana mikono, mambo yote hayo yasema yamo ndani ya sheria na wala si haramu. Allahumma salli sallam. Sasa shekhe huyu kwa kuwa ameyazungumza maulid, nitaona vizuri kumnukuu huyu, kwa sababu siku zote mtu aliyeshindwa hoja huwa hashughuliki na hoja, anashughulika na mtoa hoja. Kwa hiyo inaweza kuwa maneno yote yangu yatakayokuwa mazuri, ukatajua neno dogo tu kwamba achana na maneno hayo ya Muhamad Iddi hayo, alafu wewe kwa udhaifu tu ukaamua kuyaacha maneno yote ya maana kwa sababu ya kumwangalia mtoa hoja. Sasa usimwangalie mtoa hoja ambaye ni huyu ambaye kwako wewe unaona akitoa hoja haitakuwa na uzito, na kuletea mtoa hoja ambaye ni Myemen, na kwa bahati nzuri yeye ametunga kitabu. Jitabu hili kubwa hili, awawa mashekhe wetu hapa Tanzania wanaokataa maulidi hakuna aliyetunga hata karatasi 10 za Kiarabu, hakuna. Huyu ametunga kitabu kizima akielezea mambo yetu kadhaa. Shekhe huyu katika ukurasa wa 135, shekhe huyu anasema Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, hatukukupeleka wewe Muhammad ila uwe wewe ni rehma kwa viumbe wote, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shekhe huyu anasema Bwana Mtume naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ana bu'ithtu rahma, mimi nimeletwa kuwa ni rehma kwa viumbe wote.
Akasema tena Mtume sallama, innama ana rahmatun muhda, hakika hapana vingine, mimi ni rehma niliyeletwa kwenu bure, metolewa hidaya mie kwenu. Shekhe anasema farasulullahi sallallahu alayhi wasallam huwa rahmatul uzma waqad adhana Allahu lana bilfarahi wassururi bimaulidi tilka rahma. Qala ta'ala qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Faqad qala as-Suyuti fi tafsiri hadhihi al-aya naqilan an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fadlullah al-ilm wa rahmatuhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Asema shekhe, Mungu amempeleka mtume kuwa ni rehma. Mtume mwenyewe anasema mimi ni rehma. Shekhe anasema Mtume Muhammad ndiye rehma kubwa, na Mwenyezi Mungu ameturuhusu tufurahi kwa kuzaliwa rehma hiyo. Na nukuu nasema, nimesema na nukuu,
Sallu ala nabi.
waqad adhana Allahu lana bilfarahi wassururi bimaulidi tilka rahma.
Naam.
Ameturuhusu sisi, ametupa idhini sisi Mwenyezi Mungu kwa kufurahi kwa kuzaliwa rehma hiyo. Pale alipowamwambia Mtume, sema uwaambie hao kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake, kwa hayo na wafurahi. Al-Imamu Suyuti asema katika tafsiri ya aya hii, na yeye Imamu Suyuti anamnukuu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema fadhlullah ni ilmu, rehema yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya maulidi tunakwenda kufurahikia rehma. Kwa nini tunasoma maulidi? Tunasoma maulidi kwa sababu moja ya mambo tunayoyapata katika maulidi ni kufurahikia kuzaliwa kwa rehma, rehma ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nimenukuu kwa Shekhe Yemen, maana hapa kwetu baada ya watu kushindwa hoja, wanaona kwamba kinachowapeleka watu maulidini ni chakula. Wamesahau kwamba maulidi zetu kwa mwaka ni mara moja. Sijui huyu anayekula kwa mwaka mara moja ni nani? Yaani ukishakula mara moja alafu umeshiba wewe mpaka mwakani hujashiba tena mara pili. Mwanadamu gani mwenye akili timamu anayeweza kujenga sura kwamba eti chakula cha mtu cha siku moja ndio kimemshughulisha? Wenzio wameshughulishwa na Mtume, hawakushughulishwa na chakula. Na ndio maana wakati mwingine maulidi imekwisha, unalazimika kuwabembeleza watu, jamani tafadhalini msiondokeni, jamani tafadhalini, jamani msikose baraka ya chakula. Wanataka waondoke, weshampata Mtume, hawana haja awali. Sheikh anaendelea kusema jambo jingine ambalo tunalipata katika maulidi ni kwamba katika maulidi kuna kuelezea historia ya Mtume. Na Mwenyezi Mungu aliwahi kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekupa historia ya mitume waliopita ili tupate kuutuliza moyo wako. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa historia ya mitume waliopita, hilo linamjengea utulivu yeye mtume. Kwa hiyo sisi nasi kupewa historia ya Mtume Muhammad linajenga utulivu kwetu. Wa kullan, hiyo ni Qur'an, naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Asema yadhharu, Sheikh anasema yadhharu min dhalika anna alhikmata fi qasasi anba'i rusuli alayhim salam tathbitu fuadi nabiy sallallahu alayhi wasallam, wala shakka annana alyawm Nahataju ila tathbiti afidatina bi anbaihi wa akhbarihi ashadda min ihtiyajihi huwa sallallahu alayhi wasallam. Asema hikma ya mtume kuelezewa visa vya mitume waliopita kwamba mtume fulani alikuwa hivi, alikuwa hivi. Mungu anamwambia mtume, kila mmoja tumekuzungumzia historia yake ili upate kutulia moyo wako. Basi kama mtume moyo wake ulihitaji kutulia kujua historia za mitume wa nyuma, sisi nyoyo zetu zinahitaji kutulia zaidi kujua historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunakwenda maulidini tukajue historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mlango wa pili utaona unaeleza historia katika mlango wa Barzanji kwamba huyu mtume mwenyewe kazaliwa mahala kadha, jina lake huyu anaitwa kadha, nasabu yake ni fulani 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 fulani, na nasabu hii ni nasabu tukufu, nasabu hii hivi, nasabu hii hivi, historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya pili, kwa nini tunasoma maulid? Tunakwenda maulidini tukapate sehemu ya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, kwa nini tunasoma maulidi? Tunakwenda maulidini ili tukazidishe kumswalia sana Mtume Muhammad. Wa innal maulida sharifa yahuthu ala salati wassalam almatlubain biqawlihi ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Asema maulidi matukufu yanahimiza juu ya kumuombea rehma na amani mtume, rehma na amani zenye kutakiwa kwa mujibu wa aya ambayo tumeisoma hapa kwamba hakika Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Kwa hiyo basi, wamakana, na ambalo linampelekea, linapelekea, na ambalo linapelekea, kanuni ya sheria hiyo, na ambalo linapelekea juu ya kutendwa jambo linalotakiwa kisheria, na hilo nalo linatakiwa kisheria. Wama kana yab'athu ala almatlubi shar'an fahuwa matlubun shar'an. Hiyo ni kanuni. Kumswalia mtume ni jambo linatakiwa kisheria. Kumswalia sana mtume ni jambo linatakiwa kisheria. Sababu 1 kwa 10, 10 na kwenda mpaka kwa ziada zaidi. Sasa kwa kuwa maulidi yanasababisha umswalie sana mtume, ndio maana wakati mwingine maulidini, wewe ukikaa nyumbani na aliyeko maulidini atamswalia sana mtume, kwa sababu hutokezea hata kama kile kituo hakikumtaja mtume, yale makubaliano tu yanakuwa na sallallahu alaihi. Maana sisi tumezoea kwa mujibu wa hadithi kwamba akitajwa mtume umswalie, na bakhili ni yule ambaye mtume katajwa hakumswalia. Sasa katika maulidi hutokezea ule ubeti, mtume sengine hakutajwa, lakini kwa kuwa lengo letu pale ni kupata fadhila ya kumswalia sana, basi yule akihema kituo cha chini twamswalia, kituo cha juu twamswalia. Tukiona hadhara imetulia, anaibuka mtu mmoja, mtume, watu Allahumma salli sallim alayhi.
Pale. Naam.
Kwa hiyo aliyeko maulidini lazima atamswalia sana mtume,
Naam.
na yoyote ambaye haendi maulidini asije akajidanganya, hawezi kumfikia anayekwenda maulidini, kwa sababu anayekwenda maulidini kwanza atakuwa kamswalia mtume katika kundi kubwa, na hadithi ipo inayosema yoyote mwenye kunitaja mimi, Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, yoyote mwenye kunitaja mimi katika kundi, mimi namtaja yeye katika kundi bora zaidi kuliko hilo. Na kumswalia mtume hakupatikani mpaka umtaje Mungu. Ndivyo ilivyo.
Naam.
Yaani huwezi ukasema usalli alaika Rasulullah, usemi hivyo. Usalli alaika, usalli alaika, usemi hivyo. Allahumma salli, Allahumma salli. Lazima umtaje Mungu halafu umtaje mtume.
Kwa hiyo hata ukijifanya unanusuru sunna ukajificha peke yako uko ndani, eti sunna yako ya kujificha utaki kuchanganyika na wenzako ukamswalia peke yako. Na hapa kuna jambo tulikumbushe muhimu. Kwa kuwa hadithi ipo katika mambo matatu ambayo Mtume alikuwa akipanda kwenye mimbar. Mojawapo, bauda man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Sasa hapo wewe umeamua huende maulidini, lakini spika inakuletea chumbani hapo hapo juu ya Mtume. Wasema Allahumma salli ala Muhammad. Wajua lazima uswalie. Sio kama msende maulidini msimswalie na mimi. Utaingia matatizoni. Utapata matatizo. Lazima ukubali kumswalia hapo hapo ulipo, kwa sababu Mtume katajwa. Mtume katajwa na madhala ametajwa, lazima umswalie. Kwa sababu ya tatu ambayo ameitaja, sababu ya nne ni ile takthir, kuzidisha kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema sababu ya kwanza katika maulidi kuna kufurahi kwa rehma. Sababu ya pili katika maulidi kuna kusikiliza historia, historia ambayo imetuliza moyo wa mtume kwa mitume wengine. Hapana shaka historia hiyo tukiisikia ya mtume zinatulia nyoyo zetu. Sababu ya tatu ni kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sababu ya nne ya kwa nini tunasoma maulid ni kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuadhimisha kuzaliwa kwake. Eneo hili ni la kielimu na ni vizuri mtu asiwe na tashaddudi katika masala ya dini, aangalie hoja alafu afate. Kwa mujibu wa maelezo Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya, Sheikh Yusuf Khatar Muhammad anasema katika ukurasa 136, anasema wa innahu sallallahu alayhi wasallama kana yu'azzimu yawma maulidihi, na hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Wayashkuru Allah ta'ala fihi ala ni'matihi al-kubra alayhi, na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake kubwa kwake yeye. Idh, kwa kwamba saida bihi kullu mawjudin, amekuwa mwema, kimekuwa chema, amekuwa mwema kila aliyepatikana katika dunia kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wa kana yu'abbiru an dhalika at-ta'zimi bisiyami, na alikuwa Mtume anaielezea hiyo kuadhimisha kuzaliwa kwake kwa tukio la kufunga. Hapo kwanza utulie vizuri hapo, utulie kwamba mjadala uliopo ni kwa mfumo gani tuadhimishe kuzaliwa kwake. Mjadala sio kuzaliwa kwake kufurahia, sio kuzaliwa kwake kuadhimisha kuzaliwa kwake. Kuadhimisha kuzaliwa kwake kila Muislamu lazima akubali. Tatizo ni mfumo gani? Yeye mfumo wake ulikuwa kufunga. Yeye, nirudie kusema, mjadala ni mfumo gani tuadhimishe. Mjadala sio kuadhimisha, kuadhimisha kuko tu. Unapenda maulidi, hupendi maulidi, lazima uadhimishe siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Je, unatumia mfumo gani? Kwa sababu mwenyewe ameadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Asema kama jaa fil hadithi an Abi Qatada anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila an saumi yaumil ithnaini, aliulizwa Mtume juu ya kufunga siku ya Jumatatu. Mtume akasema fihi wulidtu, katika siku hiyo ya Jumatatu mimi ndio siku nilozaliwa. Kwa hiyo kuadhimisha mazazi ya Mtume hilo halina mjadala, lazima tuadhimishe mazazi ya Mtume. Tutaachana kwenye mfumo. Anaendelea kusema shekhe, wa hadha, na huku kufunga, fi maana al-ihtifali bihi, huku kufunga kunaingia katika maana ya kukusanyika kwa ajili yake Mtume, illa anna surata mukhtalifa, isipokuwa ni kwamba sura ya kuadhimisha imetofautiana, walakinna almaana mawjudun, Lakini maana ya kuadhimisha imepatikana, sawaun kana dhalika bisiyamin au it'ami ta'amin au ijtima'in ala dhikrin au salatin ala nabiyyi au sama'i shamailihi sharifa sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala. Narejea kusema kuadhimisha kuzaliwa kwa mtume, hili limethibiti na mwenyewe ameadhimisha kuzaliwa kwake. Tofauti ni mfumo. Yeye ameadhimisha kwa kufunga. Shekhe asema hili tukio la kufunga hili katika maana ndiyo maana ya kukusanyika hayo, kwa sababu wakati anafunga anajenga sura ya kutukuza kuzaliwa kwake. Wakati na sie tunakusanyika tunajenga sura ya kutukuza kuzaliwa kwake. Kwa ajili hiyo asema maana ni moja ila sura ni tofauti. Maana ni moja ila sura ni tofauti. Ni kama unavyoona kuna hawa wanaadhimisha siku ya uhuru kwa kuhudhuria gwaride. Kuna hawa nao wanaadhimisha siku ya uhuru kwa kufanya usafi hospitali. Na wanasema hasa kwamba angalia wafanyakazi wa benki wanafagia hospitali wakiwemo katika sherehe za kuadhimisha uhuru. Hawa nao wasema wanaangalia gwaride la kikosi cha wanamaji katika kuadhimisha uhuru. Hawa wote wanaadhimisha uhuru. Tofauti yao ni mfumo. Hawa wameadhimisha kuhudhuria gwaride, hawa wameadhimisha kwa kufagia hospitali. Wote maana yao ni moja. Sasa maneno mengine yanafaa darasani, si kwenye muhadhara. Maana darasani wanafunzi posha kuelewa nini maana ya kitu kuwa kimoja lakini sura ni tofauti. Anasema shekhe, sawa sawa tu ilikuwa kuadhimisha ni kwa kufunga au kulisha chakula watu au kuwakusanya watu juu ya kumtaja Mungu na kumswalia mtume au kusikiliza sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeona niyataje hayo na niyanukuu moja kwa moja kutoka kwa mwanawachuoni huyu kutoka Yemen, ambaye yeye ameamua kutengeneza kitabu kizima. Na hii ni changamoto. Ni changamoto kwa kuwa hawa tulionao humu tunaamini na wao wamesoma. Ni vizuri na wao wakatengeneza jitabu kama hivi la lugha ya Kiarabu, ukayakataa yale mambo kitaalamu. Maana huyu amehalalisha kitaalamu. Ndiyo maana zile hoja zao zote kazichukua akaziweka humu kitaalamu, kisha akaamua kuifinyanga moja baada ya nyingine kitaalamu. Kwa kuwa na humu namo tunao watu ambao ni al-khirrijiyun, ni vizuri na wewe ukakaa chini ukaandika kitabu kwa hoja kabisa, na sisi nasi waweza ukatuambia na nyie nanyi andikeni, na sisi tutaandika pia. Kwa hiyo ndugu zangu, sababu nyingine kwa nini tunasoma maulid ni kupata nafasi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kiukweli watu wanaopatikana maulidi huwapati popote. Pale maulidini pale kuna watu wanapatikana pale hawapatikani popote. Kwa hiyo ni nafasi yetu ya dhahabu pale sasa ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na wataalamu washatuambia kila ambalo linamfikisha mtu kwenye kutekeleza jambo la wajibu, na hilo nalo litakuwa ni wajibu. Kwa hiyo maulidi tunapata nafasi nzuri sana ya kuambiana, jamani, zinaa imezidi, tuacheni zinaa. Jamani, jamii imetekeza ulevi, tuacheni ulevi, ni haramu katika dini yetu. Kwa hiyo tunapata nafasi nzuri ya kuambiana pale. Tunapata nafasi nzuri ya kuamrishana mema. Tunapata nafasi nzuri ya kupeana maneno mazuri, maneno ya tabia njema katika jamii. Na nafasi hiyo ndio maana hata wale ambao wanapinga maulidi wanagawika sehemu mbili.